Hey, yo, what's up? Karibu JUICE African Story. So tupo na mtu mzima Lavalava kwenye ngoma yake ya Wanangu. Of course tulikuwa tunaisubiri kwa hamu kubwa sana kwa sababu ni muda mrefu tumesikilizia EP ya Time. So ngoma ya Wanangu ni ngoma fulani ya kubeng sana Kinyamwezi, yani wanangu wa Konde Gang, gang gang, wanangu wa WCB, msao nilikotoka. So of course ni ngoma fulani hivi ya kubeng ya Kinyamwezi. Lavalava amekuja na utofauti. So kuna ngoma nyingi ambazo nimezisikiliza katika EP yake, nitakuletea moja moja kwa sababu ninaizungumzia moja moja. Hii ngoma ya Wanangu ni ngoma fulani hivi ambayo imeelezea wana tuishi nao. So unajua Lavalava ametoka WCB, amekuja kwenye kujitegemea kwenye industry ya muziki ambayo atakuwa anafanya mwenyewe sasa like now. So anakuwa yupo huru kufanya kila kitu ambacho yeye anakiona kinaenda mbele katika muziki wake. So katika ngoma ya Wanangu ni kama amewapa shout out sana watu kibao, yani yes, ni kama ile Kinyamwezi tuendelee kubeng mkali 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 mkali, yani Konde Gang, Bad Nation, WCB, King Music. So hayo ni makundi ambayo ya wanamuziki ambao wanafanya vizuri, so lazima uungane nao ili kufanya kitu kimoja ambacho kinabidi kipengi sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. So nimemkubali sana kwenye ngoma ya Wanangu, amewapa shout out sana. So ma lebo zote ambazo zinafanya vizuri kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na muziki wa kimataifa kama WCB, yes, kuna Konde Gang, Bad Nation na King Music. So tuendelee kusikiliza zaidi EP yake kwa sababu ni ngoma kali sana ambazo amezifanya Lavalava na tumesubiri kwa kipindi kirefu sana. So like now ameachia ngoma hivyo, tuendelee kusupport na kuenjoy muziki wa Lavalava. Gang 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 gang, so gang gang, yes, ni mistari ya kubeng sana Kinyamwezi, yani hivyo tunaishi nayo. So sisi kama Wanyamwezi inabidi tubeng na ngoma za gang gang. So tukija kwenye mapenzi, basi inabidi tulie kwenye mapenzi, basi ngoja tu ingie kwenye ngoma nyingine ambayo, maana kuna ngoma kali nyingi sana. So ameachia ni kama ngoma sita, kuna ile Wanangu, kuna ile Kiss Me, kuna Aste Aste, yes, kuna Ningefanyeje, kuna Ngekewa. So like now tupo na Wanangu, wanangu wa Konde Gang, msao nikotoka. So wasao walikotoka, kwa sababu support inahitajika kwa mtu mzima Diamond Platnumz kama anavyomsaidia Mbosso, so na wasanii wengine, kwa asimsahau Lavalava kufanya naye kazi na kumsaidia kumpush ili aendelee kupay one, kwa sababu Diamond Platnumz ana connection nyingi sana. So watu wasanii wakubwa kama wakina Diamond Platnumz ndio wale ambao tunawahitaji kuwasupport vijana ambao wanafanya vizuri kwenye industry ili kuwapushi zaidi waendelee kuwika kama yeye anapowika mbele. So tuende kama Nigeria. Nigeria inafanya vizuri kwa sababu wasanii wa Nigeria huwaga wana support sana watu wao wa ndani ili waendelee kupay wani, yes, kuwapeleka kwenye masoko ya nje nini na kuwaelekeza kwamba mziki unataka uende hivi, mziki unataka uende hivi, lakini usahau nyumbani kwamba utuletee vitu vyetu ambavyo sisi tunavikubali. So like now niseme kwamba bye bye, tukasikize ngoma ya mtu mzima Lavalava Wanangu, ni ngoma fulani hivi ya kubeng ya kuenjoy sana. So